Niko Facebook kwenye ile ya mama wa kambo, nisome mmoja hapa, anaitwa Michael Malilo, anasema watu wengi wanaamini mama wa kambo ni mbaya sana, ila isivyo kwa wote. Wengi wanafanya kazi kubwa kwa kukubali kuwalea watoto, waheshimiwe. Pili, kuna mama wengine wana mtazamo kuwa mtoto ambaye sio wako lazima anyanyasike. Sio kweli.
Ni dhana.
Ameandika hivyo, ni dhana ambayo yuko nayo.
Sawa sawa
Kama muda bado tunao, mwenyekiti, nisome na Jackson.
Hatuna wa kutosha.
Tunao, hatuna wa kutosha. Basi nimalize mmoja na Jackson Malungu anasema wa Mpendo Chemba, Dodoma, hakuna dhana iliyojengeka kwao isipokuwa kazi yao tunaijua, wanyanyasaji sana.
Soma moja tu.
Sasa sijui kama yana ameacha moja kwa
Ni mtazamo na
sana,
moja
tumesema sio kama ambavyo si watu wote ni wabaya, pia si watu wote ni wazuri. Kwa hiyo ni mchanganyiko tu hapa.
hakika ni baadhi ya watu
Kwa wako mama wa kambo ambao ni wazuri, lakini pia wako mama wa kambo ambao ni kasheshe, kama ambavyo pia wanaweza wakawa pia ni mzazi, lakini bado ikawa ni
ambao wana akawa ni
wako wazazi wengine
shughuli.
hatari
wanafanya matendo ambayo tunasema ni zaidi ya kama hajazaa.
zaidi hata huyo ambaye unasema ambaye sio wake.
Haya, tumekamilisha hivyo mtazamaji, ni kusihi uendelee kutuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kuhusu kile ambacho tumekizungumza hapa, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Unaweza kuendelea kutufuatilia, lakini TikTok, Thread na kwingine kote ambako unaipata TBC Online. Kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, ni wakati wa kuelekea kwenye mahojiano na mezani leo. Tunazungumza kuhusu artificial intelligence, akili bandia kama ambavyo tulisema hapa. Kuna Rajab ataanza kusema kwamba anatoa siri za kambi, lakini kuna ChatGPT na vitu vingine vingi ambavyo wanafunzi huko wanafahamu.
Sana tumia
Ehe, na wanasema maendeleo yote yanayokuja yana changamoto na
sana na
success na challenges, mafanikio na
ya mafanikio, yani ya changamoto hasi na changamoto chanya, yanakuwa ya mafanikio chanya na hasi, yaani
kuna changamoto chanya kweli.
Sasa aha.
mafanikio hasi na chanya,
Ikishakuwa chanya sio mafanikio, ni matokeo. Unaweza kusema matokeo hasi na matokeo
matokeo chanya na hasi
Chanya,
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 sawa hapo sawa.
hapo sawa, lakini ukisema mafanikio hiyo ni chanya kote
sawa, moja kwa moja.
Chanya moja kwa moja.
kote. Ukisema changamoto ina maana ni hasi. Sawa, tusiendelee kupoteza muda sasa, tunajiunga na Zephania Reuben ambaye ni mtafiti wa akili bandia na tunakuja kuzungumza kuhusu ukweli kuhusu akili bandia ili Musa Twangilo aondoe hofu, apunguze tu hofu kwamba kuna siku.
Japo nasema haiwezi kufanya kama mimi, kwa sababu ukitokea mkeka ghafla, sijui kama artificial bandia itaweza kufanya.
Hawezi kukumbuka nao.
Sawa, karibu sana Reuben.
Karibu sana. Na uzuri ni kijana bwana, dunia yenyewe inakwenda kwa kasi sana.
Ehe.
Mwenyekiti wa vijana huyu hapo Rajab kwa Rajab kupata kijana mwenzie mwanachama,
Karibu sana.
Sawa, habari za asubuhi.
Salama kabisa, salama kabisa, kwema sana.
Kwema. Hivi ni kweli kwamba inapotokea teknolojia imeadvance lazima kwanza vijana ndo wawe kipaumbele?
Mm.
Maana hata kwenye hizi simu bwana, baba au mama yako akinunua hii smartphone anaweza kawa anapiga na kupokea tu, vitu vingine utakuja
Ikipiga hatua mtoto ndo anajua zaidi.
Vingine vyote
kupokea wewe.
Tena wakati mwingine si kijana kwamba ana umri mkubwa, wakati mwingine hata miaka 9, miaka 10.
na hata akijaribu
Yeah.
Nashangaa sasa huyu mtoto miaka 10, 9
Anajua
Unawezaje?
anajuaje kuingia humo na
kuna kipindi mzazi sasa na yeye anajaribu.
mimi babangu ana smartphone lakini hata kuview status au kupost
hajui.
Hawezi. Sasa balaa ukute kajaribu kupiga selfie. Yaani mpaka kuna namna fulani huwa unazikuta.
Unakuta inaonekana sio, yeah. Mi nafikiri hiyo inachangiwa vijana au watoto tunakuwa na udadisi wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaweza kudadisi mambo tuna hivyo, kwa hiyo lakini kuna generation iliyopita kidogo hawana hiyo hali ya kudadisi kila kitu na kujifunza mambo mengi sana.
Before computer.
Nafikiri yeah, born before computer BBC. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa inachangiwa na kitu kama hicho pia. Yeah.
Haya, sawa, twende tu moja kwa moja kwenye hiki kitu kinachotutisha.
Sana.
Tunahofia nafasi zetu kazini,
Kwamba itakuwaje?
maroboti, sijui tunaambiwa kuna vitu gani huko vinakuja ambavyo vinaweza kufanya kitu ambacho mimi naweza kufanya.
Sawa
Akili bandia ni nini
Nitasoma taarifa habari.
sawa sawa.
na vile ambavyo tunaweza kuvizungumza kuhusu akili bandia ama hizi artificial intelligence?
Okay, sawa sawa. Kwa haraka haraka kuiweka tu vizuri, akili bandia unaweza ukasema ni program ya kompyuta ambayo ina uwezo wa kujifunza. Ila ukisogea mbele kidogo unaweza ukasema ni program ya kompyuta ambayo inaweza kufatisha au kufanya yale ambayo binadamu anaweza kufanya au kufanya kazi ambazo zinahitaji utashi wa kibinadamu kuzifanya. Kwa mfano kufanya maamuzi au kutenda baadhi ya matendo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika ni kutengeneza program ambayo ina uwezo kama huo, na kwa kesi ulioisemea, kwa mfano kuwa na AI systems ambazo zinaweza kureplace watu, nafikiri ipo kwenye levels, kwa sababu kuna aina tatu za AI. Kuna Sijui kwa Kiswahili tunaweza kuziweka vipi, ila AI ya kwanza inaitwa ni intelligence au akili bandia.
AI ni artificial intelligence, ndio hizo akili bandia tunazozungumza.
Yeah. Kwa hiyo kuna artificial narrow intelligence. Sasa artificial narrow intelligence ni ile ambayo inaweza ikafanya kazi maalum. Kwa mfano, labda ina uwezo wa kutambua picha ya mtu fulani ikasema huyu ni mtu X na huyu ni mtu Y. Haiwezi kufanya vitu vingine.
Inakuwa imeelekezwa eneo fulani maalum.
Eneo fulani maalum, hiyo ni artificial narrow intelligence.
Naam.
Lakini kuna artificial general intelligence ambapo ChatGPT inahusishwa kufikia hiyo level kwamba inaweza ikafanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo haiko specific na kazi moja tu ambayo inaweza ikafanya, inaweza ikafanya vitu mbalimbali, lakini pia katika uwezo wa kibinadamu wanaita katika, inaweza muda mwingine wanafaa kama human level intelligence. Halafu kuna artificial super intelligence. Sasa artificial super intelligence ambayo inafanya kuliko uwezo wa binadamu na hatujafika huko.
Wa binadamu.
Yeah, kwa hiyo bado tuko kwenye narrow, lakini tunaelekea kwenye artificial general intelligence na pengine kutokana na advancement zitakavyokuwa tunaweza tukafika kwenye artificial super intelligence.
Aha.
Yeah.
Twende
Super, ngoja kwanza hapa hapo taratibu kwanza, hiyo tuko darasani hapa, kwa hiyo twende taratibu.
Na
Yeah.
Artificial super itakuwa inafanya vitu gani? Kwa sababu tumesema kwenye narrow inafanya vitu specific vilivyoelekezwa.
elekezi.
General ndo hii kama hizi ChatGPT tunazotumia inafanya vitu vingi.
Yeah.
Super itafanya nini?
Sasa super, kwa mfano tunaweza tukasema binadamu anaweza kufanya kazi fulani. Let's say binadamu anaweza akamtambua mtu akiwa umbali fulani. Sasa super intelligence inaweza ikafanya hivyo kuzidi binadamu na ikafanya mambo mengine pia ambayo katika uwezo ambao ni zaidi ya uwezo wa binadamu. Yaani kama ni bora zaidi, tunaweza tukaiweka hivyo.
Kwa ni bora zaidi.
Kama binadamu anaweza kujifunza kwa level fulani, basi yenyewe inajifunza kuliko binadamu vile anavyoweza kujifunza. Yeah.
Sasa ni hapa ndo ambapo navurugwa kwa sababu
Na nimeona huo mjadala ukizungumza na mabwana pale Marekani, ukizungumza kuhusu mashirika ya NASA, mashirika ya ujasusi pale, akizungumza hilo. Mjadala ni mkubwa sana kwenye hiyo kwamba hata wenyewe wakati mwingine waliogundua hiyo wamekuwa na hofu kwamba inatishia
Yeah, kuna yeah, kabisa kabisa kabisa.
lakini sasa mimi hofu yangu ni hapa kwamba kama inatengenezwa na binadamu inapataje uwezo wa kumzidi binadamu?
Yeah, ni kama vile mwalimu anaweza kumfundisha mwanafunzi afu mwanafunzi akamzidi.
hapa kamzidi.
Hapo sawa.
Programu tumizi.
Yeah.
Mwenyekiti umemaliza.
Ehe.
Yeah.
Pengine tu tukatazame sasa. Yamezungumzwa mengi, kuna faida na hasara. Hebu twende kwenye faida.
Na sawa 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 sawa.
Fursa ni zipi sasa katika artificial intelligence?
Yeah, kwenye fursa, cha kwanza, kila teknolojia inapotengenezwa au tunapo advance, kitu kikubwa ambacho huwa kinategemewa ni kurahisisha kazi, lakini pia kuongeza ufanisi katika utendaji kazi. Kwa hiyo AI kwa maana ya fursa zilizopo ni nyingi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano katika kilimo, naweza nikasema kwenye kilimo, kwa mfano kwa Tanzania hapa tumekuwa tukifanya baadhi ya miradi kwenye kilimo kwa ajili ya kutambua magonjwa ya mazao labda kama nyanya, mahindi, ili iwe rahisi. Yani mtu kwa mfano ni mkulima alafu yupo kijijini, hana uwezo wa kumfikia labda bwana shamba au mtaalamu wa mazao kwa urahisi, anaweza akatumia application yake kwenye simu akajua huu mmea utakuwa na ugonjwa gani. Hiyo ni kwenye kilimo na inaendelea huko mpaka kwenye habari za kutabiri hali ya hewa na kuweza hata kusema kwamba kwa nilivyolima ni eka fulani nimefanya hivi na hivi, naweza nikapata mazao kiasi gani. Kwenye afya hivyo hivyo pia, kwenye swala la kutambua magonjwa inaweza ikawa ni TB au inaweza ikawa ni pneumonia na magonjwa mengine yanaenda hivyo mpaka magonjwa ya moyo pia yanaenda hivyo. Lakini kwenye masuala ya uchumi, labda kama mambo ya fedha na nini, hizi programs ambazo zimewezeshwa na AI zinaweza kutambua pia labda miamala ambayo sio salama au ambayo haiko sawa na kuweza kunotify au kuwapa taarifa watu husika kwamba kuna muamala uko sawa na vipi. Lakini hata kwenye habari pia, kwenye sekta ya habari, pamoja na kwamba AI inaweza kutumika kutengeneza taarifa ambazo sio sahihi, lakini AI pia inaweza ikatumika kutenganisha taarifa ambazo ni sahihi na ambazo sio sahihi. Umeona, kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni faida. Sasa inategemea na AI ipo kwenye mikono ya nani. Ikiwa kwenye mikono ya mtu mbaya, maanake ataitumia vibaya.
Uhalifu.
Ya, ikiwa kwenye mikono ya mtu mzuri ataitumia kwa uzuri. Yeah, no.
Sasa
Nimefuatilia kidogo kuhusiana na hii AI.
Ndio, sawa sawa,
Kwa nchi za wenzetu kidogo wameshapiga hatua, ukilinganisha na Tanzania kidogo bado hatuwezi kusema kwamba tumefika mbali.
sahihi kabisa. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Utatuambia kidogo hali ikoje kwetu, lakini nataka nifahamu pengine si kwa ubaya zile taaluma ambazo si niseme ziko vitani zaidi au ambazo tunaweza tukazitazama sasa ikiingia tumesema kwa asilimia kubwa imepewa nafasi ya artificial intelligence, huenda hizi zikawa na changamoto au zikapotea kabisa.
Yeah. Zinapotea. Kabisa kabisa.
Hizo zinakuwa
Yeah, kwa taaluma ambazo zitapotea, cha kwanza kwa mimi, kwa mtazamo wangu ninavyoona, kila teknolojia inavyokuja, kama nilivyosikia mjadala hapa, kunakuwa kuna faida zake na hasara zake.
Hasara zake.
Sasa kwa upande wa AI pia kwenye upande wa let's tuseme ni kazi au ni ajira ambazo aidha ziko hatarini, mimi nafikiri kuna ajira ambazo zitapotea, kuna ambazo zitatengenezwa mpya na ambazo zitaboreshwa zaidi. Kwa mfano tunaweza ukasema tumepata AI ambayo inaweza ikafanya upasuaji. Lazima awepo daktari pale kuangalia kama kinachofanyika kiko sawa, maanake tunaboresha utendaji kazi wa daktari, ila lengo sio kumuondoa yule daktari.
Sawa.
Ila sasa itakuja tatizo kwamba yule daktari ambapo atakuwa hana utaalamu wa kuendesha ile mitambo, kwa hiyo inamtaka yule daktari aji upgrade wanasema, ili aweze kuwepo pale, maanake akishindwa hivyo atakuwa
Mitambo ile programu.
best.
Ameondoka.
replaced na mtu ambaye anaweza kufanya hivyo.
Ndo yale yale tunakumbuka ile picha moja ambayo inaonyesha mpiga picha yuko anapiga picha kwenye helikopta, lakini sasa hivi kuna rubani amepoteza kazi, helikopta haitumiki, mpiga picha hayupo, tunapata mtu mmoja tu wa kuendesha ile drone.
Alafu kuna drone. Yeah. Ana control ile drone. Yeah, so kwa hiyo nafikiri issue ya kwenye kuji upgrade hapo napo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kwenye issue ya kazi kupotea, kuna kwa mfano kuna kazi ambazo zinaletwa na AI pia. Kwa mfano kazi nayoifanya mimi pia wakati nasoma sikutegemea kama nitakuja kufanya kwa sababu haikuwepo, lakini kutokana na AI ninaweza kufanya sasa hivi mambo ya ukusanyaji data, kwa sababu AI inahitaji data ili iweze kujifunza. Kwa hiyo kuna wataalamu wa kukusanya data, kuna wataalamu wa kutengeneza mifumo ya AI na kada zingine ambazo zimetengenezwa na AI. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna ambazo zitabaki, kuna ambazo zitapotea na kuna ambazo zitakuwa advanced au zitaboreshwa kidogo na AI. Nadhani nitakuwa nimeiweka sawa.
Japo kwa Tanzania haujaizungumzia kidogo,
Yeah, so kwa Tanzania kidogo nimekuwa nikifanya na naweza nikasema ni taasisi mbalimbali. Kwa Tanzania kuna initiatives zipo ambazo ziko specifically kwa ajili ya AI. Kwa mfano kwa taasisi ambayo mimi nafanya nayo kazi, AI4D Lab ni ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela. Wana hiyo lab ya AI kwa ajili ya kufanya utafiti wa AI na mambo yote yanayohusu AI. Lakini kwa juzi kwenye mkutano mmoja kuna center imeanzishwa Mloganzila, ni ya Muhimbili, inaitwa Emerging Technology Lab, na yenyewe pia wako wanafanya AI. Lakini kwenye ishu ya afya pia kuna center imeanzishwa, imezinduliwa wiki iliyopita nafikiri kule Mtumba, inaitwa Center for Digital Health, ambayo yenyewe lengo lake ni kutumia teknolojia zote za mapinduzi ya nne ya viwanda ikiwemo artificial intelligence kwa ajili ya kuboresha utoaji huduma za afya na sekta nzima ya afya. Kwa hiyo kitu ambacho bado tuko nyuma, naweza nikasema hatuna, kwa sababu AI kwa sasa hivi kwa mtazamo wangu navyoona inahitaji vitu vitatu ili tuweze kupiga hatua. Kitu cha kwanza tunahitaji kuwa na watu kwa maana ya wataalamu,
ambao watailisha
wataalamu wa AI. Kitu cha pili inabidi tuwe na data, kwa sababu data tunaweza kusema ni kama experience ambazo tunapatia AI iweze kujifunza. Cha kingine ambacho tunatakiwa nazo inabidi tuwe na wanaita ni miundombinu au tungeweka Kiingereza nikasema computation infrastructures, kwa sababu utahitaji uwe na kompyuta ambazo zina uwezo mkubwa kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Sasa nadhani tu ni kuliona hilo swala na kutengeneza hizo mikakati ya kuinvest, ila kwa Tanzania specifically kwenye vyuo, kuna vyuo ambavyo vimeanzisha program zinazohusiana kidogo na AI, lakini kwa level ya shahada bado sijaona nyingi, ukiacha za masters ambazo kuna moja iko Nelson Mandela Arusha na nyingine iko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinafanywa, lakini bado sio kwa ukubwa sana.
Kiwango hicho.
Yeah.
Mwenyekiti, na kwa kuongezea, kumalizia hapo kidogo tu.
Aha.
Nakumbuka wakati inaanzishwa tume ya vyuo vikuu, enzi hizo ikiitwa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, mara ya kwanza kabisa walianza kuandaa mikakati ya kitaifa.
Yeah. Sawa sawa sawa.
Nakumbuka baadhi ya wahandisi waliandaa kuandaa mikakati ya kitaifa, kamwona Rais hayati Benjamin Mkapa kumweleza namna ambavyo Tanzania itaanza kupokea utaratibu huo.
Sawa.
Pengine kuna jitihada zote mmezipokea kutoka upande wa serikali, kwa maana kwamba maandalizi ya kuandaa, tunalalamika kwamba tunapokea vitu vya kigeni, alafu maandalizi baadaye tunalalamika kumbe kuna moja mbili tatu
Yeah, afu vyetu hatulini.
Hatukuwa tayari pengine.
hatukuwa tayari. Pengine kwenye hili likoje?
Nimejaribu kufuatilia, nadhani nifuatilia mzuri kidogo. Ukiangalia ni mpango wa maendeleo wa mwaka 2021, 22, 25, 26 wa Tanzania wa miaka 5. Ukurasa wa 65 wametaja teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda ikiwemo AI kwamba ni moja kati ya vipaumbele vya taifa. Umeona? Na pia tukiongea kwa serikali ambayo iko madarakani ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, pia
Ilani
kwenye ilani yao hilo jambo pia lipo, nadhani ukurasa wa 138 nafikiri. Kwa hiyo yapo kwenye ajenda na kama hivyo ilani. Nadhani kwenye utekelezaji pengine nahisi ndo bado, japokuwa kama tumesema ni plani ya miaka 5, sasa hivi tuko kwenye mwaka wa 3, nafikiri inawezekana ikaja, lakini nafikiri kuna kazi ambayo inatakiwa kufanyika.
Tunaendelea kufanyika.
Yeah.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusu matumizi ya ChatGPT wanafunzi pamoja na walimu.
Yeah.
Wanafunzi wanaifurahia, lakini walimu ni kama
Walimu wanaipona.
imekwenda kuzuia kazi yao,
wanapambana, yani wanaona
Yeah.
hawapo tena.
mbona kama haitakiwi kuwa hivi.
Sahihi kabisa.
Unadhani inatakiwa kuwa hivi ama tukae tu pamoja tukubaliane kwamba hapa tutaitumia hivi, tutafanya hiki na hiki na hiki au na namna gani tufanye, pengine na faida na hasara zake, specifically kwa wanafunzi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, wakati tunasoma wengine tulikuwa tunatumia Google.
Wahenga
Sasa hivi hamna Google tena.
Yeah, sasa hivi watu wamehamia kwenye ChatGPT.
kuna mambo mengi
Na mimi ambacho naweza nikafikiri kwa mtazamo wangu, cha kwanza kwa kesi ya upande wa wanafunzi, kuna mambo mawili. Inaweza ikamsaidia mwanafunzi kama ni kujibu maswali au assignment akajibu, lakini moja ya riski za ChatGPT ni misinformation.
Eh,
Inaweza ikatoa taarifa ambayo sio sahihi na mwanafunzi asiwe na muda wa kuivalidate ile taarifa. Kwa hiyo ukajikuta either anasoma kitu ambacho sio sahihi, anakichukua kama kilivyo bila kukichuja na kukitafutia ukweli wake.
akakichukua kama kilivyo
Maana yake atakuwa kwenye upande wa elimu itakuwa inashuka, maana yake hawatakuwa wanapata vile vitu ambavyo ni sahihi, ila yeye atakuwa ameokoa muda na mambo mengine yameendelea. Mimi ambacho ningeshauri ni kwamba hii sasa kwa sekta ya elimu nzima ingeweza kukaa chini kuangalia ni namna gani ChatGPT inaweza ikasaidia kuboresha elimu, kwa sababu kuna namna ambazo ChatGPT inaweza ikatumika kuboresha elimu. Kwa mfano ikatumika kama tulikuwa tunafanya group discussions. Sasa tuko na ChatGPT pale, tumeshindwa kitu tukauliza, ikaleta majibu tukayajadili
majibu.
Kupata muda wa kuverify.
na sisi tukafanya, maana ina enhance uelewa wetu kwa namna kama hiyo, lakini pia ukiacha hasara zake.
Naam.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kukaa tu sekta ya elimu na wadau wa elimu wakae waone namna gani ambavyo inaweza ikatumika, japokuwa kuna nchi mpaka wameshaipiga marufuku, nadhani Italia walifungia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kukaa ya sekta ya elimu na wadau wote.
Umenikumbusha kuna siku moja tulikuwa tumekaa sehemu, kuna mtu akataka kufahamu kama kuna watu wanatumia ChatGPT au vipi.
Yeah.
Kwa akaja tu akauliza haraka haraka, hivi lugha ya taifa ya India ni lugha gani? Kwa mtu akaingia ChatGPT sasa, Hindi. Kumbe India hakuna lugha ya taifa, hawana national language, wana lugha nyingi nyingi ambazo kwamba kama uende very specific ndio itakwambia kwamba
Yeah, umeona, hiyo
Uifahamu
hakuna national language.
yeah, kabisa.
Kwa kidogo kuna kachangamoto hapo.
Hiyo kitu nadhani ndo kwenye, yaani ni kama sisi binadamu tunavyowasiliana, tunachagua maneno, tunaangalia muktadha na mambo mbalimbali. Maana sasa unapokuwa unawasiliana na tool kama ile, lazima pia uzingatie hizo namna za kuwasiliana kwa ile tool.
lazima kulingana na mazingira.
Unaweza ukasema tunahitaji pia communication skills for AI tools au AI systems. Unajua natakiwa nitumie neno gani, natakiwa niseme nini ili upate unachokihitaji.
Kitaka. Sawa, tunakamilisha, muda umeisha kabisa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba mna mpango wa kutoa elimu na kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu hizi akili bandia.
Yeah, sahihi kabisa.
Nini kinatarajia kufanyika wapi, lini na watu watafikaje au watapataje?
Yeah. Asante sana. Yeah, tumeandaa ni naweza nikasema ni mkutano conference wanaita, utafanyika tarehe 19 hadi tarehe 21 hapa hapa Dar es Salaam. Nadhani specific venue itatangazwa si muda mrefu. Kwa hiyo na lengo ni hivyo kutoa elimu, lakini pia kutoa mafunzo au ujuzi kwa watu ambao watahitaji kujifunza kuhusu AI. Kwa watu ambao watahitaji kushiriki au kuhudhuria, wanaweza wakatembelea website ya hiyo conference inaitwa emaiconference.com.
Rudia.
EMAI
EMAI Conference.
Conference. Unaweza ukaandika Enhanced Mind Artificial Intelligence Conference. Yeah, ni kwa urefu nafikiri. Yeah. Karibuni sana pia.
Haya, asante.
Yeah.
Mi ni miongoni mwa watu ambao natamani kufahamu sana kuhusu hiki kitu, kwa hiyo nitahudhuria.
Lakini karibu sana, karibu sana.
Hivi kwa sekunde moja ina uwezo wa kutambua kilichopo kwa mfano kwenye container.
Yeah. Container
Au chumbani yani. Yaani
hapana, unajua unaposema level. Kwa inategemea na level ya AI na
Level iliyo kwenye container
kwa nataka kusema kwamba tukifika pale TPA,
imekuwa trained kufahamu.
bandari tairi kweli.
Artificial Intelligence atuambia tu, je, hili container lina matairi kweli?
AI ikiunganishwa na teknolojia zingine kama IoT, kama tulivyosema hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ukichukua AI, ukichukua na IoT na teknolojia zingine zinaweza kusaidia kufanya hivyo.
Ina uwezo. Imeisha.
Yeah.
Sasa ni mjadala ambao kwa kweli unahamasisha kuendelea, kwa sababu watu tuna mengi ya kuendelea kujifunza kuhusu hiki kitu kipya, artificial intelligence ama akili bandia kwa Kiswahili tukiita hivyo, lakini wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao hata tukisema twende mpaka saa 3 hapa, nina uhakika hatuwezi kumaliza, lakini ni kuhakikishia tu kwamba tutakualika tena na tutaendelea kuzungumza tena kuhusu hiki kitu, kwa sababu bado watu wana kiu ya kufahamu vingi sana.
Asante sana. Asante sana. Yeah, sahihi kabisa.
Sawa, Reuben, mimi nakushukuru sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, asanteni sana.
Haya, karibu tena. Maoni tafadhali kidogo, wakati ambao Abel Onesmo anajiandaa kwa ajili ya kuja kutupitisha kwenye awamu ya pili ya kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti.
Yeah.
Rajab Rajab Musa, asante, unazaenda.
Sawa, wakati Abel anaingia niangalie Instagram hapa kuhusiana na
Naomba kwa idhaa yako na mimi nitoke na mgeni kidogo.
Ala.
Nimependa sana.
nataka kwenda kujifunza kuhusu
Au unachukua namba?
au nataka kujifunza zaidi kuhusu akili bandia.
Sawa.
Sasa mimi niendelee na mwenyekiti Alhamis leo, Alhamisi ya kumbukizi tuliweka ni mchezo gani ambao ulikuwa unapenda kuucheza lakini ambao unapenda.